Leo kama nimevyoahidi kwamba taongea mambo machache sana yanayohusiana na kata yetu. Kata yetu ya Mtendeni ina mambo mengi sana, lakini leo hii naomba nitaje mambo machache. Jambo la kwanza, naombeni kura zenu ili mimi niende kupambana katika masuala ya migogoro ya ardhi. Bahati nzuri mnanifahamu mimi Musa Hamisi maarufu, nimesomea masuala ya ardhi, ndio taaluma yangu. Kwa hiyo kuna watu wamekuwa wakinifikia, lakini nimekuwa nikishindwa kufanya jambo lolote ile kwa kuwa nimekuwa sina mamlaka. Hivyo basi naombeni mnipe kura nyingi ili niweze kusimamia masuala ya urasimishaji ili kuondoa migogoro ambayo ipo hasa Kidatu B. CCM oye! Jambo la pili, tuna shule yetu, viongozi waliopita wamejitahidi sana kupambana kuhakikisha tunapata shule. Tumepata shule ya msingi Kidatu B, nadhani wote ni mashahidi, ambapo diwani wa viti maalum aliyomaliza muda wake ameeleza hapa, tumepata fedha nyingi sana. Lakini shule ile ina pungufu moja tu ambalo mimi naliona. Pale tuna eneo dogo ambapo watoto hawana sehemu ya kuchezea. Hivyo naomba mnipe kura nyingi ili niende kupambana tuhakikishe tunapata maeneo ili watoto wetu wapate maeneo ya michezo. Jambo lingine ambalo naomba nizungumzie katika swala la elimu ni swala katika sekondari yetu. Tumepata madarasa ya kutosha alhamdulillah, lakini cha kustajabisha ambacho kinatuumiza ni kwamba watoto wetu baadhi wanakaa chini. Katika ilani ya Chama cha Mapinduzi imeeleza masuala ya mgawanyo wa madawati. Hivyo naomba mnitume niende kupambana tuhakikishe watoto wetu hawakai chini tena ili wapate elimu bora. Kwa sababu tumekuwa tukiamini, tunatamani unapoenda hospitali ukute mtoto wako, aidha mtoto uliomfundisha, aidha mtoto wako, aidha mtoto wa jirani yako, ukienda hospitali aweze kukutibu. Nadhani atakutibu kwa ustadi mkubwa kwa sababu anakufahamu. Kweli si kweli? Basi jambo lingine ambalo naomba nizungumzie ni vijana kuhusu masuala ya michezo.
Ndio.
Kata yetu imesahaulika katika masuala ya michezo. Naomba mnipe kura za kutosha. Nitakapoapishwa tutaunda timu ya kata. CCM oye! Wakina mama mpo? Vijana mpo? Tuna mikopo yetu ya 10% ya halmashauri. Naomba mnipe kura za kutosha niende kupambana kuhakikisha mikopo ya 10% na sisi wanamtendeni tunapata gawio letu. Sawa? Kikubwa naomba vijana na wakina mama muweze kusajili vikundi vyenu ili muweze kukidhi vigezo vya kupata mikopo hiyo.